Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hatimaye siku ya jana tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club iliweza kuingia mkataba mzito na Azam TV. Ifahamike kwa upande mwingine, mkataba huo klabu ya Yanga uliweza kuingia basi ni wa miaka 10 na Azam Media, ambapo utakuwa na ushirikiano na maudhui wenye thamani ya bilioni 41 pamoja na vati. Mkataba huo umesainiwa na mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla. Ni fedha nyingi hizi ambazo Yanga Sports Club wameweza kuzivuna baada ya kuingia katika mkataba na Azam Media. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo Yanga wanafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo wameweza kuingia mkataba na Azam Media, ambapo Azam watakuwa wakihusika na baadhi ya vitu vinavyofanywa na klabu ya soka Yanga kama mazoezi, basi watakuwa wakienda kushuti katika mazoezi, bila kusahau mechi za kirafiki watakuwa wakizirusha wao. Huo ni mkataba ambao Yanga wameweza kuvuna kutoka Azam Media. Ifahamike klabu hii ya Yanga itakuwa ikilipwa milioni 200 200 kila mwezi na kiwango hiki kitakuwa kinapanda kila msimu. Lakini vile vile Azam TV watatoa bonasi ya shilingi bilioni 2 kama Yanga itamaliza katika nafasi ya top 2, yani nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili. Lakini tukiachana na swala hilo, kitendawili kilikuwa ni kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Azam TV nao tayari walishaanza kuongea na Simba Sports Club kuhusiana na swala la mkataba na wao wanataka kuingia mkataba na Simba Sports Club. Lakini kwa Simba ifahamike kwamba kwa Simba Sports Club wao kupitia kwa mwenyekiti wao wa bodi wanaamini Simba ni miongoni mwa klabu bora, klabu ambayo inafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumeona iliweza kuonyesha kiwango bora, bila kusahau Simba kwa sasa inajitangaza kidunia zaidi. Kwa hiyo kwa upande wao mpaka sasa hawajasaini mkataba wa Azam TV ama Azam Media kutokana na fedha ambayo imeweza kuwekwa. Simba wanataka fedha nyingi zaidi ya fedha ambazo zimewekwa katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu wao wanaamini ni brandi kubwa, wataweza kuitangaza Azam na kuingizia faida nyingi. Kwa hiyo kwa sasa Simba wao hawataki mathiara kabisa katika swala la kusaini mikataba, na kwa sasa tumeweza kumshuhudia moja ya viongozi wa GSM kutokea Yanga Sports Club. Hapa tukienda kuongelea GSM ndio wanao wasimamia Yanga kwa sasa, ndio wadhamini wao. Ifahamike tumemshuhudia Mohamed Saidi Galibu ameweza kufunguka maneno mazito baada ya Yanga kuingia mkataba na Azam TV. Kupitia yeye ameweza kusema hivi: pongezi kwa Azam Media Group na Young Africa Sports Club. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana Azam Media Group kwa kuweka udhamini wa media right kupitia klabu yetu pendwa ya Yanga Africa Sports Club. Hakika mkataba huu wa kihistoria unakwenda kuinua thamani ya klabu yetu na kuanza kufungua milango ya uimara wa kifedha kwenye klabu yetu. Uimara wa kifedha ndiyo msingi wa kwanza na muhimu katika maendeleo endelevu ya mpira nchi yetu. Aidha, nichukue nafasi hii pia kuwaomba wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu kuunga mkono maamuzi ya kuunga mkono manunuzi ya visumbuzi vya Azam kama ishara ya ushirika wa kibiashara kati yetu. Daima mbele, nyuma mwiko. Huyo ni Galib Saidi Mohamed kutokea GSM. Lakini baada ya ujumbe huo, Haji Sunday Manara naye kwa upande wake ameweza kuzungumzia kuhusiana na Yanga kuingia mkataba na Azam TV, kisha akajaribu kuzungumzia ni nini kitafuata ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kupitia Manara ameweza kusema hivi: nikiwa kama brandi ambasada wa Azam TV na makampuni yote ya Saidi Salim Bakhresa, tumepokea salamu zako za pongezi kwa furaha kubwa na tunatarajia mtautumia mkataba huu mnono kuchochea maendeleo ya soka letu zaidi. Binafsi sina shaka na uungwana wako na imenifariji mno kama balozi kuona client wangu ndiyo kampuni kubwa zaidi kibiashara katika sekta ya habari katika nchi yetu. Hope Simba nayo suni itasaini ile dili kubwa mfano na ambayo ndiyo kubwa zaidi kuwahi kutokea nchi hii Imeumbwa, akimaanisha kwamba Simba na wao watakwenda kusaini na Simba wao watasaini kwa dau kubwa zaidi ya madau yote ambayo yaliweza kusainiwa na kampuni hili la Azam TV. Dondosha maoni yako kwa upande wako. Je, klabu ya soka ya Simba ina thamani ya shingapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.